Polisi wa kutuliza ghasia nchini Kenya leo wamelazimika kufyatua gesi ya kutoa machozi kuwatawanya wafuasi wa upinzani katika mji mkuu wa Nairobi waliokuwa wakiandamana kushinikiza kuwajibishwa kwa maafisa wa tume ya uchaguzi ambao wanashutumiwa kwa hitilafu zilizojitokeza na kusababisha matokeo ya uchaguzi wa mwezi Agosti kufutwa. Je, wakazi wa Nairobi wana maoni gani kuhusu maandamano hayo?
Maandamano haina haja, tungoje tuende uchaguzi, ule atashinda ashinde, ndio maisha iendelee.
Mimi kama Mkenya, ile kitu nasema, hii maandamano iendelee kutoka Monday iende hata Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, mpaka ile siku serikali itatii.
Julie Soweto ni wakili katika mahakama ya juu nchini Kenya na anasema,
We must adhere to the Supreme Court decision and hold an election on the basis of the Constitution and the rule of law.
Viongozi wa muungano wa upinzani NASA wametoa mwito wa kuandamana kila Jumatatu na Ijumaa ili kushinikiza kuondolewa kwa baadhi ya viongozi wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini humo IEBC, ikiwa ni pamoja na mwenyekiti wake Ezra Chiloba, kabla ya kufanyika uchaguzi mpya Oktoba 26.